Upo sehemu sahihi ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila ya kusahau nje ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwa ajili ya kuendelea kuweza kuzifahamu hizi nyingi kabisa, lakini miongoni mwa kile ambacho kimeweza kunifikia ni pamoja na alichokizungumza kocha Cedric Kaze kuhusiana na wachezaji wake au kuhusiana na kikosi chake ambacho wanafahamu leo watakuwa dimbani kwenye mchezo wa kirafiki dhidi yao na African Lyon. Anasema hivi: naona wachezaji kwamba kwenye kila mchezo wamekuwa wakiingia tofauti. Maanake ni kwamba yale maelekezo ambayo amekuwa akiyatoa inaonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa akiweza kuyafanyia kazi kwenye kila mchezo, na kumekuwa kuna tofauti mchezo unapokuwa umemalizika na mengine mengi ambayo nitakufahamisha kupitia kwenye taarifa hii. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila niseme asante na big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Tufuate Voice Kitaa TV kwenye Twitter au kwenye Instagram, itakuwa ni mpango mzima, lakini unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram, andika REALBOYEVA Eva, itakuwa ni mpango mzima na tafahamishana mengi zaidi. Sasa nayo taarifa kuhusiana na kocha wa kikosi cha Yanga Cedric Kaze, lakini kabla ya hilo ni kufahamishe kwamba leo kuna mchezo wa kirafiki ambao Yanga wataucheza dhidi yao na African Lyon kwa ajili ya kuanza kutengeneza utimamu wa mwili kwa wachezaji. Unafahamu kulikuwa kuna mapumziko ama wamepumzika na ligi kwa hivi sasa na yenyewe ime kwenda mapumziko baada ya ratiba ambazo zinaendelea za michuano ya kuweza kufuzu kucheza AFCON 2021. Kocha wa Yanga Cedric Kaze anasema kuwa anaamini wana nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwenye mechi zao kutokana na hali ya upambanaji wa wachezaji wake ndani ya uwanja, kwa jinsi ambavyo anawaona na kile ambacho wamekuwa wakikifanya katika mazoezi ya timu hiyo. Kaze ambaye kwa tangu amejiunga na kikosi cha Yanga mpaka hivi sasa bado hajapoteza mchezo hata mmoja, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ameweza kufiti ndani ya kikosi hicho baada ya baadhi ya makocha kushindwa kufanya hivyo akiwemo Zlatko Krmpotić, lakini pia baadhi ya makocha kama Luki Emel ambao walitimuliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Kaze ambaye mechi yake ya kwanza ya dabi ya Novemba 7 aliamua kuweza kutumia baadhi ya wachezaji ambao pia walionyesha kiwango cha hali ya juu licha ya kwamba aliweza kulazimisha sare katika mchezo huo katika dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kaze mwenyewe anasema hivi, namnukuu, ninaona kwamba wachezaji kwenye kila mchezo wamekuwa wakiingia tofauti na kufanya kile ambacho ninakihitaji. Hilo ni jambo zuri na inaleta matumaini kwangu pamoja na mashabiki pia. Kikubwa ambacho ninaweza kusema kwa mashabiki ni kwamba waendelee kujitokeza uwanjani kuipa sapoti timu yao na kuweza kuona burudani. Mwisho wa kumnukuu Cedric Kaze. Kwa hiyo amesisitiza na kuweka wazi kwamba anaridhishwa na wachezaji wake na vile ambavyo wamekuwa wakifanya. Anasema kwamba kumekuwa kuna tofauti na hii inaonyesha kwamba wamekuwa wakipokea maelekezo na kuweza kuyafanyia kazi wanapokuwa wameingia uwanjani. Na mara kadhaa Cedric Kaze amekuwa akinukuliwa kuhusiana na wachezaji, kile ambacho anakifundisha wanatakiwa basi kuweza kukifuata. Na wakati fulani mara kadhaa hivi alinukuliwa na kumzungumzia mchezaji kama Waziri Junior, akasema kwamba nampenda Waziri Junior kwa sababu maelekezo ambayo nampa ndiyo ambayo anaenda kuweza kuyafanya anapokuwa yupo uwanjani. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni wasikivu sana katika kikosi changu. Ni kauli ambayo amewahi kuweza kuitoa bwana Cedric Kaze. Kwa hiyo ukiwachanganya watu kama kina Waziri Junior na wengine, kwa sababu naamini kama kocha Cedric mwenyewe amefunguka na kuweka wazi kwamba ameona kuna utofauti, inamaanisha kwamba wamekuwa wakifanyia kazi ama wamekuwa wakitekeleza kwa vitendo yale yote ambayo amekuwa akiwaelekeza kuweza Fanya. Yanga ipo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ikiwa na alama zake 24 nyuma ya Azam Football Club ambao wapo katika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, huku watani wao wa jadi azungumzia Simba wakiwa katika nafasi ya tatu hadi wakati ligi ilipokuwa inaenda mapumziko. Hivyo takaporejea ama ligi takapo rejea michezo itaendelea kama kawaida, na Yanga mchezo wa kwanza baada ya ligi kuweza kurejea utakuwa ni dhidi yao na kikosi cha Namungo. Kwa mujibu wa ratiba utakuwa mchezo upigwe tarehe 22 ya mwezi huu wa 11 kama ratiba haitabadilika, lakini hiyo ndio ratiba ambayo iliweza kuweza kutolewa, na hivi sasa tayari kikosi kama ambavyo unafahamu kipo kambini na baadhi ya nyota ambao wao hawakuweza kupata nafasi ya kuweza kuitwa katika timu zao za taifa, na leo watakuwa uwanjani pale Chamazi Complex watakapokuwa wakiwakaribisha African Lyon katika mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kuweza kuwaweka wachezaji vizuri ama utimamu, na ligi itakaporejea basi kusiwe na tatizo. Lakini pia bado nazo taarifa mbalimbali ambazo nitaendelea kuweza kukufahamisha, na je, ni kina nani ambao watapata nafasi kwenye mchezo wa leo au wale ambao wataamua kuweza kuwatumia kocha Cedric Kaze. Lakini pia kuna taarifa zinazoendelea kuhusiana na Mukoko na mengine mengi tu ambayo yote hayo nitaendelea kuweza kujuza kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na baadhi ya wadau ambao ni watazame hapa walivyoweza kuweza kuiandika maoni yao kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nitoe big up kwenda kwa Masudi MT, lakini pia nitoe big up sana kwenda kwa G Kazumari, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Elisha Lumwaga, anasema unafikiri kufunga au kuassist ndo kigezo pekee? So mnamaanisha mabeki wasipewe tuzo? Ndivyo ambavyo ameandika. Amehoji kuhusiana na Mukoko Tonombe baada ya kuweza kupewa tuzo. Kuna baadhi ya watu wamesema kwamba hajastahili kupewa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, lakini big up sana kwa Saidi Mnenuka. Lakini pia naitoe big up sana kwa Julius Senzia, big up nyingine kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up sana kwako Papli Gwanda aka Patrick Dominic, bila kumsahau Petro Mwalongo na wengine wengi zaidi. Big up nazo nyingi sana, nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo.